Habari rafiki, hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani. Chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa. Rafiki, tunaungana kwenye mambo hayo, mimi nakupatia maarifa sahihi, wewe unafanyia maarifa kazi, alafu tunapata mafanikio makubwa pamoja wote. Karibu na kwenye picha leo nataka kwenda kushirikisha kuhusiana na akili ya kuvuka barabara. Akili ya kuvuka barabara. Sasa rafiki yangu, na habari njema sana kwako leo kwamba kama umekuwa unaweza kuvuka barabara bila kugongwa na gari, na kama unanisikiza hapa, naamini ni sahihi kabisa kwako kwamba una huo uwezo wa kuvuka barabara bila kugongwa na gari, basi una uwezo wa kupata mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu akili ile unayohitaji kuvuka barabara, kuvuka nayo barabara, ndio akili hiyo hiyo unayohitaji kujenga mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Niamini kwenye hilo rafiki, na nakuhakikishia kwamba utafanikiwa sana. Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kwenye maisha? Kwa sababu ukiangalia unaweza kuta mara nyingi sana watu ambao wana elimu kubwa sana huwa pia hawafanikiwi kwenye maisha. Watu ambao wana elimu kubwa, PhD, madokta, unakuta wana mafanikio makubwa. Alafu watu wengine ambao labda wana elimu ya kawaida, darasa la saba, walifeli shule, waliacha shule, wana mafanikio makubwa. Ni kwa sababu haya mafanikio haya ukiyaendea kwa akili kubwa sana unapishana nayo. Unapishana nayo. Yaani mafanikio yatakuwa yaende kwa akili ya kuvuka barabara. Yaani vitu ambavyo ni common sense wanaitaga hiyo. Common sense. Yaani akili ya kawaida kabisa ndio unayohitaji ili kufanikiwa. Sasa ukishaanza kuona watu wanakuambia unahitaji vitu vingi, sio unahitaji hiki na hiki na hiki, jua watu wanataka kupigwa hela hapo. Wanataka kupigwa hela. Na usipotumia akili ya kawaida utapigwa sana hela kwenye maisha. Kwa sababu kila mtu atatumia ile tamaa yako, ile kutaka mambo ya magumu, yani ya magumu ndio uone na mafanikio. Uweza ukishaomba watakupiga hela sana, sababu watafanyia mambo ya magumu isiyohitajika na watakusumbua. Sasa akili ya kawaida wakiwa kuvuka barabara maana yake ni kufanya yale mambo ya msingi kabisa kabla kuangalia mambo mengine yote. Yaani kwa jambo lolote lile unaanza na ile ya msingi kabisa kabla hujaangalia na mambo mengine yote. Kwa mfano, wewe umesema nitaanza biashara, nitaanza biashara, miaka mingi uanze biashara. Kwa nini sianze biashara? Ah, sina mtaji, sina siwaso, sina hiki, sina kile. Utasema vitu vingi sana. Lakini ni maakili makubwa sana, sio upige mahesabu, ufanye nini, uandae business plan na mengine mengi. Ni mazuri. Lakini unahitaji kuingia kwenye biashara kitu gani? Unahitaji watu wenye tatizo na wewe ulitatue, alafu wakulipe. Common sense. Akili ya kuvuka barabara. Unahitaji watu wenye tatizo au wenye uhitaji ambao wewe unaweza ukautatua au ukawapatia, alafu waweze kukulipa. Basi. Unahitaji akili nyingine yote, unahitaji degree, unahitaji PhD, unahitaji kwamba ujue bwana hawa watu hawana maji, hawa watu wanataka chakula, hawa watu wanataka nguo, wanataka nini, na mimi naweza nikawapatia kwa bei ambayo ni kwa gharama ambayo ndogo kwangu na wanaweza kunilipa. Basi ukishajua hilo, nenda kwa wafikie wengi zaidi. Common sense. Ndivyo unapojenga biashara. Unataka kujenga utajiri, kujenga uhuru wa kifedha maisha yako, unataka kufanya nini sasa? Kimoja tu, ni vitu vya msingi tu. Moja, ongeza kipato. Mbili, jenga kipato, weka akiba. Tatu, wekeza akiba. Basi. Hautaki si cheza bigi, si kitu gani, si tatu ngapi, si kitu gani, uko si kitu hiyo vitu vihitaji wale. Unahitaji ni wewe ongeza kipato chako, weka akiba, alafu wekeza. Rudia. Rudia, rudia mpaka utafikia. Lakini watu wanakuambia vitu vingi, sio njoo cheza sio kitu gani, cheza Bitcoin, cheza sio forex, cheza vitu gani, utapigwa na hela nyingi huko na umaskini utakuja maisha yako. Common sense, ukitumia akili kubwa tu ushapotea. Tumia akili kubwa tu ushapoteza, unaliwa kichwa pale pale. Njoo kwenye afya kwa mfano. Afya ni vitu gani vinavyouza zaidi? Dawa ya kupunguza uzito. Si kunywa dawa hii inapunguza kilo ngapi ndani ya muda fulani, njoo fanya operation, njoo fanya operation milioni 10, si milioni ngapi, utaikuwa si puto tumboni na vitu vingine. Unapigwa hela tu. Sikiliza, afya, unataka kupunguza uzito, kula kidogo, fanya mazoezi zaidi. Common sense. Akili ya kuvuka barabara. Kula kidogo, fanya mazoezi zaidi. Common sense ya akili ya kuvuka barabara. Lakini unataka kutumia akili sasa, unaenda kupigwa hela sasa. Njoo sitakukata mafuta, sitakufanya mambo chungu mzima, kwa sababu unatumia akili kubwa sana. Kwa rafiki, kama unataka kufanikiwa maisha, tumia akili ya kuvuka barabara. Kumbuka ile akili ya kuvuka barabara, akili ya kawaida, common sense. Ukizidisha tu hapo maisha, umepoteza mafanikio, umekwenda mbali.
Kwa hiyo naamini rafiki umejifunza kitu hapa. Hebu toka hapa, jiulize ni jambo gani unapojikuta na changamoto za maisha na kwamba jiulize ni akili gani ya kawaida ambayo siitumii hapa. Jiulize tu ni akili gani ya kawaida ambayo nashindwa kuitumia hapa. Tumia ile akili ya kawaida, tatua, songa mbele. Yaani maakili makubwa yatahitajika baadaye huko. Lakini huku chini bro, pambana na akili ya kawaida. Ni mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, tumekuwa na wakati mzuri hapa. Karibu upate vitabu, karibu upate mafunzo, karibu upate ushauri, tufanye kazi pamoja. Tuwasiliane kwa simu namba 0752 977 170, 0752 977 170. Asante na kila la heri.